Ya uteuzi bungeni imewapiga msasa mwanasheria mkuu mteule Dorcas Agik Oduor na waziri mteule katika wizara ya Afrika Mashariki, maeneo kame na maendeleo ya kanda Beatrice Muiye kuhusiana na umahiri wao, huku Oduor akiambia kamati hiyo kupitia umahiri wake na utendakazi wa miaka mingi katika afisa za sheria atashauri serikali kulingana na sheria na kadri ya uwezo wake, huku akiweka bayana kuwa baadhi ya kesi ambazo serikali inapoteza kwake ni kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha katika kesi hizo. Kwa upande wake, Beatrice Muiye, waziri mteule katika wizara ya Afrika Mashariki, ameahidi kubadilisha mengi katika wizara hiyo na hasa ushirikiano wa Afrika Mashariki na pia maeneo kame, kukiwemo suala muhimu la chakula cha msaada. Elizabeth Mutuku ana uketo wa taarifa hii.
Hii leo ilikuwa zamu yake mwanasheria mkuu mteule Dorcas Agik Oduor na waziri mteule katika wizara ya maeneo kame na maendeleo ya kanda Beatrice Askul Moe kujitetea mbele ya kamati ya uteuzi bungeni.
Its consideration shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Dorcas Oduor akiambia kamati hiyo atahakikisha kupitia umahiri wake wa kisheria kwamba atatoa ushauri unaohitajika kwa mujibu wa sheria, akiweka bayana kwa baadhi ya kesi ambazo serikali imepoteza mahakamani zilikosa misingi thabiti ya sheria, akiahidi kukabiliana na hili.
In the Attorney General's chambers in terms of the State Counsel, many do not turn up in court and many cases are lost in court. That has occasioned government losing many cases in court, and some that are very costly to taxpayers.
The law will be settled. But that having been said, it is a concern if bills are declared unconstitutional when the Honorable Attorney General has contributed to them. What I would do is to find out why they have been declared unconstitutional. Number two, I would make sure that as the Attorney General, I advise that wherever we come up with a bill, it meets the constitutional requirements as provided. Thank you.
Zaidi, Oduor ambaye amehudumu kwa miaka mingi katika idara ya sheria na mahakama ameiambia kamati hiyo inayoongozwa na Spika Wetangula kuwa mfumo wa kukabiliana na uhalifu nchini unahitaji kuangaziwa upya, kwani bado unawafinyilia wanyonge na kuwaacha mabwenyenye wakiwa huru licha ya kuvunja sheria, akisema ni wakati wa mabadiliko.
Revamp the office of the public trustee to be able to help, one, proper communication to the public that you exist and what you can do so that people know where you are, who you are, and how to come to you for assistance.
The Office of the Attorney General that is represented in all the 47 counties and in all the court stations, that is accessible, that is available, that can give legal advice to all Kenyans when and at a place that is required.
Kwa upande wake Beatrice Askul, waziri mteule katika wizara ya EAC, alitakiwa kueleza jinsi ataboresha ushirikiano baina ya mataifa mwanachama wa Afrika Mashariki, haswa kibiashara, ikizingatiwa mizozo ambayo inashuhudiwa mara kwa mara na pia changamoto za chakula cha msaada humu nchini.
I've also been part of this challenge myself some time back, where a truck can take a whole week to be cleared. But now, at least, now that it is becoming to our realization as an assembly, I think we need all of us to put our brains together and put all the ministries concerned.
Dorcas Agik Oduor ana thamani ya shilingi milioni 85 ambayo anasema ni mali ya familia, huku naye Beatrice Askul Moe akiwa na thamani ya shilingi milioni 100 ambayo anasema sio familia tu bali jamii. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.